Soma ukaahidi mimi, nitakula uliahidi mimi, nyumba nzuri ukaahidi mimi, na mavazi umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia.
Uliahidi mimi maisha mazuri, uliahidi mimi masomo mema, uliniahidi mimi kuishi kwema, uliniahidi mimi maisha mazuri,
Umenilenga sana, serikali umenilenga sana,
naumia, umenilenga sana,
serikali umenilenga sana, Oh, umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia.
naumia. Umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia. Umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia. Umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia.
Oh, umenilenga sana, serikali umenilenga sana, mimi chokora.
Umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia.
Umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia.
Umenilenga sana, serikali umenilenga sana, naumia.
Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Kama ulivyowaona ni bendi ya Unique, vijana chipukizi, vijana unavyowaona na wao wana vipaji vyao, wameamua kuja hapa studio kuweza kushirikiana na wewe katika weekend hii ambayo tunajiandaa kwa siku ya wapendanao, yani Valentine. Na tumesha kuuliza wewe unaielewa vipi siku yenyewe. Baadhi wameshajibu. Francis Miano anasema mapenzi au upendo unaotangazwa si ule wa asili, huu ni utumwa mamboleo. Wengine wanatumia nafasi hii kuwalaghai wenzao mradi wapate manufaa ya kifedha. Kwa bahati mbaya hata wazee, yani wanaume na wanawake, wameingia kwenye huu mtego. Kwa ufupi ni soko huria. Shiko Shankela anasema hii siku ya Valentine ni siku kama nyingine, ila siku hii yanipa fursa ya kuambia watu walionipa nguvu maishani kwamba nawapenda. Ruth Ngwai anasema mapenzi ni kila siku, so Valentine pekee. Kwanza hii siku ni vizuri kuonyesha upendo kwa waliotengwa, kwa sababu Mungu yuko nawe na wao kila siku. Ndio mada ya siku. Asante kwa waliochangia, bado unayo nafasi. Na ili kuweza kupata kuzungumza na kuelewa mtazamo wa vijana kuhusiana na siku yenyewe, amejiunga nasi hapa msanii Mweke. Yeye pia ni mwanamuziki ambaye ana jina kubwa kwa kweli katika fani ya vijana. Na Mweke, wewe siku ya Valentine ina maana yote kwako? Kwanza tukianzia hapo.
Siku ya Valentine ina maana kubwa sana, lakini maana yangu ni tofauti na wale wengine.
Maana yako ni ipi?
Maana yangu tuseme kama kesho tutakuwa na Valentine Day with the difference.
Naam. Aha.
Always tunafanyanga, last year tulifanya, ni venye leo Valentine imekuwa Sunday, tukaamua tuifanye Saturday.
Naam.
Sasa mimi huwaga na have fun na street kids cause mimi nilikuwa mmoja wao.
Naam.
Sasa mimi huwaga tuna have fun na vijana wa street, tunaonyesha kuna upendo. Yeah.
Mnaonyesha vipi kwenye siku hii?
Hiyo siku inakuwa hot shower, hot meal and new clothes and to have fun together na kuangalia venye watapata ID card because imekuwa challenge sana kwao kupata. Sasa ndio hiyo siku inakuwa, alafu kwa have fun kama hii band unaiona hapa.
Naam.
Hiyo siku watakuja ku entertain hawa vijana na hawa vijana wenyewe wako na talent. Sasa ni kushow hizo talent zao.
Naam.
Yeah.
Kipi kilikufanya wewe ukaamua nataka kila Valentine, ukijaliwa na uwezo na muda na uhai, unawakumbuka zaidi wale vijana wanaoishi mtaani badala kwa mfano kununua maua, kuzunguka, nguo nyekundu, mambo kama hayo?
Yeah. Kitu inafanya nifanye hivyo, nakumbuka maisha yangu ya nikiwa utotoni, nimepitia maisha ngumu sana, sijui mama, sijui baba, na mpaka wa leo sijaijua mtu yoyote wa familia yangu.
Naam.
Sasa inabidigi Kwa street ndio nilipata family.
Naam.
Nilikuwa chokora, kuna miaka nilikuwa chokora, nikiwa na miaka 7 ndio nilijoin kwa chokora.
Mhm. Mhm.
Sasa after pale niliona mapenzi.
Mhm. Mhm.
Huko kwa street kuna mapenzi sana. Sasa venye nilipata hiyo mapenzi ya street, ndio nikaamua Mungu amenijalia, nimekuwa na talent ya music na nimeonekana sana kwa hizi media zetu houses, na nimekuwa at least napata mapato kidogo kwa mziki.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ngaona nikuwe na give back. Na right now venye naongea niko na organization, community based organization inaitwa The Street Changer.
Mhm. Mhm. Street changer. Mhm.
Sasa The Street Changer ndio tunaamua kwa change. Ndio maana unaona nafanya hizi mambo zote.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam. Sasa ulipopata familia mpya wewe umeipata pale nje mitaani, wamekusaidia vipi kwenye mziki?
Yeah, kwa mziki naweza sema nashukuru Mungu cause place ile, the same place yenye nilikuja nikapatana na Unique Band, ndio the same place nilikuwa nasomea nikiwa mtoto.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
Sasa pale nilikuwa napata hard time ile mtu kunikubali kama mimi ni mwanamuziki.
Mhm.
Sasa ilikuwa inabidi sometimes mtu ananipatia tu kazi, anipatie pesa ende utoe muziki.
Mhm. Mhm.
Anipatia uza mandazi yangu, niko shule the same time, lakini ananiambia niuze mandazi ndio nipate kitu kidogo.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo support nilikuwa napata kwa ile community.
Mhm. Mhm.
Na ndio mpaka sasa nimefika mahali nimefika, na mimi ngaona mahali ndio nifike mahali nimefika, kuna watu wamenisaidia.
Mm. Naam. Mm.
Ndio maana unaona kila step napiga lazima nitembee na vijana.
Naam.
Yeah.
Haya, tumezungumza sana. Niwape nafasi mpige ngoma nyingine alafu kisha tutaongea tena kidogo kabla kumaliza matangazo ya leo.
Whoa, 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 whoa. Eh. Oh, where you are, I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, where you are. I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, where you are. I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, where you are. I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea. Nimekuwa nikizunguka nikitafuta yule atakayenipenda mimi. Nimekuwa nikizunguka nikitafuta yule atakayenilinda mimi. Kuepushwa na mabaya, tukachoshwa na dhambi mimi. Kuondoa huzuni moyoni, awe rafiki na kutokunizingua mimi. Lakini kupata rafiki wa kweli ni ngumu sana, najua. Kupata yule atakaye kupenda wakati wa dhiki na furaha. Ndiyo maana niko mbele zako Bwana, I really wanna be where you are. Nishike mkono niwe nawe jalali. Where you are, where you are. I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, where you are. I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, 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 pepea.
I've been looking for someone to be with me. I've been looking for someone to walk with me. I've been looking for someone to smile to me, to be with me, to walk with me, to smile to me,
To be with me, to walk with me, to smile with me.
Where you are,
where you are.
I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, where you are. I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, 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 pepea.
Where you are, where you are, where you are. Uko wapi wewe nakuita? Uko wapi wewe nakuita? Mkombozi wewe wa roho yangu. Mkombozi wewe wa roho yangu.
Oh, where you are,
Really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea, where you are. I really wanna be where you are, never far. Nishike mkono penzi letu pepea.
Mtazamaji, kama ulivyosikia hao wanamuziki wa bendi ya Unique. Nikiendelea kusoma ujumbe wako mfupi, Simon Mwange Mutuge kutoka Limuru anasema good morning. Hii siku ya wapendanao marafiki, siku ya kupeana maua, zawadi, kuonyesha tunawapenda kwa tunawapenda na tunawafikiria vizuri. Haya basi, ukitoa maua tumie picha, tungependa kuona ili kuwaje. Francis Sailevu anasema mapenzi ni utumwa, haiwezekani unanipenda siku moja, kama vipi, haina maana. Huyo ni Frank akiwa Moshi, Tanzania. Alumase Jackson akiwa Isli huko Biafra anasema kwangu mimi sioni cha maana, kwa sababu kama ni kukupenda nafaa kukupenda wewe mpenzi wangu kila siku. Wale wanaofanya hivyo wengi ni wakudanganya wasichana tu kwa kutimiza matarajio yao pamoja. Na Glibert Shayo anasema hii siku ya Valentine Day ni siku nzuri sana, ila mimi kama mtu sijaona maana yake hata kidogo. Abdalla Mdambo anasema mapenzi ni kila siku, mimi sioni maana yote. Yeye yuko Uganda. Naam, umeisikiliza bendi ya Unique, umewaona vijana hao wakionyesha vipaji vyao. Tupate kuzungumza na kiongozi wao sasa, tueleze. Je, kipi kiliwafanya mkaanzisha bendi hii ya Unique?
Jambo lilitufanya tuanze Unique Band
Kwa sababu tuliona kuna mwanya ama kuna gap pale mtaani, kwa sababu tumekuwa na uchungu kutoka tunatoka Majengo slums. So kulikuwa tumeona watu wakija, wacheza mpira, tumeona wanasiasa wakiamka na tukaona hakuna mwanamuziki ametoka pale. So isipokuwa Peter Mweke ambapo yeye pia yeye ni wa street lakini hakuwa pale kwa muda mrefu. So tuliona kuna huo mwanya ambapo hakuna usanii, ambapo pia tulipenda muziki. So ile upendo wetu wa muziki tukaona tuweza tumia muziki kuleta mabadiliko pale, because tumeona vijana wetu wakipotea katika ugaidi, tumeona vijana wetu wakipotea katika madawa ya kulevya, vijana wakipotea katika wizi, wakiuliwa na mambo mengi, ukahaba, wamepotea. Lakini tukaona ni jambo lipi linaweza wafikia ujumbe wetu, because hatuwezi enda kila nyumba tukiwaambia badilikeni. Na tukajua mziki tukinena kila mtu anasikiza mziki na information yetu, elimu yetu iweza pitia kupitia mziki. So kupitia mziki tukaona mziki haufai tu kuimba na kuingia studio. Tunaweza anza pale chini na kile chombo kimoja tuko nacho na tukaanza mziki na ukatuzungumzia, na kama jinsi ulivyotuzungumzia tukajua waweza zungumzia wengine.
Naam, mziki ni lugha ambayo inavuka mipaka yote. Basi kabla kumaliza makala hii ya Ana kwa Ana siku ya leo, wakati ambapo tunajiandaa kusherehekea siku ya wapendanao, nilikwambia yupo pia Mweke msanii hapa kwenye kikundi hichi. Leo amekuja na bendi, bendi wanamuunga mkono kwa siku ya leo. Kila mtu anapiga mziki vyake, lakini leo wanashirikiana pamoja. Sasa kabla kuondoka, basi tunampa nafasi Mweke apate kuimba nyimbo yake moja ambayo wanashirikiana na vijana hawa wa Unique Band. Mimi ni Thelma Mwadzaya nakutakia weekend ya kukata na shoka. Kwaheri.
Nakusubiri popote ulipo mama, nasubiri. Oh, ni lini utarudi? Utarudi, ni lini utarudi? Utarudi, ni lini utarudi? Utarudi, ni lini utarudi? Utarudi.
Yeah, mufikiria sana manzee. Nimejipata kwa hii life, sijui mother, sijui buda, na kuaga tu peke yangu, lakini mimi huwaga na imagine manzee, siku moja I wish tu tunaweza patana na mother wala buda. Sometimes life inakuwa hard, najipata mimi niko kwa street, nimeanza kuwa mwizi, nakuja na arestiwa mzee, nafungwa miaka 5 jela. Nashukuru Mungu akakuwa na mimi kwa kila kitu nachofanya. Ngaachiliwa siku moja, ngakuja ngajipata niko kwa mtaa. Kitu moja alinipatia, aliambia hata kama una maparents, kuna gift moja ndakupatia, inaitwa music mzee. Music nashukuru up to now nimefika mahali nimefika, na ninatuma na give back kwa community mzee.
Yeah.
Oh, ni lini utarudi? Utarudi, ni lini utarudi? Utarudi, nauliza ni lini utarudi? Utarudi, utarudi, ni lini utarudi? Utarudi. Mawazo akilini nashindwa ni lini utarudi? Kila siku kuteseka kwangu kumezidi, yeah. Na kuita jo karibu yangu Bwana, maisha ni noma, bila wewe siwezi. Nauliza ni lini utarudi? Utarudi, utarudi, ni lini utarudi? Utarudi.